Mji ule, nilipofika katika nyumba ile, nikamkuta baba mmoja na mama mmoja wamekaa, na wale walikuwa ni wanandoa. Nilipofika nikawasalimia wote, na baada ya kuwasalimia nikasikia Mungu ananiambia nizungumze nao habari za ufalme wa mbinguni. Nikawaambia, ndugu zangu, naomba mnisikilize vizuri. Ninawaambia habari za Yesu Kristo. Dunia hii unayoiona inapita. Wakati naendelea kuongea, yule baba akainuka, akachukua simu yake, akaniacha pale na mama yule. Nikasema sawa. Nikaendelea kuongea na mama yule. Mama yule akakubali kuokoka. Nikasema okay, kwa kuwa umekubali kuokoka, nitakuongoza sala ya toba. Nikamuongoza sala ya toba. Baada ya hapo nikamuaga, nikaendelea mbele na mizunguko yangu. Baada ya masaa matatu, Roho ikaniambia rudi tena katika nyumba ile. Nikarudi taratibu. Nilipofika katika nyumba ile, nikakuta watu wengi kama mkutano wa Injili. Nikajiuliza, hapa kuna nini? Ni nini kimetokea? Nikaenda pale pale kwenye watu nami nikakaa. Then nikauliza swali, hapa kuna nini? Maana wakati nimepita niliacha watu wawili, lakini sasa ninaona watu wengi wamekaa. Mtu mmoja akaniambia ya kwamba mahali hapa kuna msiba. Baba anayeishi katika nyumba hii alikuwa anaumwa kwa muda mrefu, na akaniambia, nikagundua ni yule baba niliyekuwa nimekaa naye pamoja na mama yule. Kumbe alikuwa amebakiza masaa machache ya kuishi duniani, na kumbe Mungu alikuwa amenituma kwao ili nikapeleke neno la uzima. Jioni ya leo naleta neno la Mungu kileleni ili uweze kusikia habari za tumaini jipya juu ya maisha yako, ya kwamba dunia hii tunayokaa tunapita, sisi sio wenyeji hapa, tunapita. Biblia imeniambia ya kwamba sisi hapa duniani tu wageni. Imeleta neno kwako mgeni, ili ujue nini unachopaswa kufanya katika dunia hii unayoishi. Hey! Nikainama chini nikasema, laiti baba yule angelijua ya kwamba mtumishi alikuwa ameleta neno la uzima, angelimpa Yesu maisha yake. Lakini kumbe alikuwa anaumwa, na nilipoondoka ilikuwa ni neema tu, alizidiwa na akapoteza maisha. Biblia inasema historia ya tajiri mmoja. Hapa duniani kila mtu ana historia yake. Wengine wamezaliwa Mwanza, wengine wamezaliwa Kigoma, wengine wamezaliwa Tanga, wengine wamezaliwa Mbeya, wengine Zanzibar. Kila mtu ana historia yake. Biblia inasema yule tajiri alikuwa anavaa vizuri, alikuwa na mavazi ya zambarau. Unajua wanadamu tunapenda status, tunapenda kuonekana, tunapenda kuonekana tuna maisha mazuri, tunapenda mambo mazuri mazuri. Biblia inasema tajiri yule shamba lake lilikuwa limezaa. Ni sawa na wewe biashara yako imekomaa. Kuna watu biashara zao ziko sawa, kuna watu maisha yao yako sawa, kuna watu kazi zao zimeboreka, kuna watu mambo yao yanaenda, lakini bado wanasahau ufalme wa mbinguni. Binadamu, hey, binadamu tukifanikiwa tuna mambo kweli, si kweli? Mungu akujalie upate kagari kazuri, mtaa mzima hawana. We utafikiri unatembea juu ya hewa. Watu wote tawaona kama paka. Hata salamu kuna wengine wanaweza usiwape, usijue duniani tunapita. Tajiri ule mashamba yalizaa, akigeuka huko anaona mambo safi. Biblia inasema akakaa akafikiria. Binadamu tuna tabia ya kufikiria. Akafikiria akasema, nifanye nini? Akapata majibu matatu. Akasema, ninatakiwa kula, ninatakiwa kunywa, ninatakiwa kufurahi. Akili za wanadamu wengi sana leo wanawaza vitu vitatu: wanawaza kula, wanawaza kunywa, wanawaza kufurahi.